Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, leo hii tumejikita katika burudani zaidi kama nilivyokujulisha. Jambo la msingi, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video uone ni kwa namna gani Konde Music Worldwide wanataka kututhibitishia sasa kwamba wao ni jeshi mtu mbili ama ni jeshi mtu mbili kweli kweli ambayo imejidhatiti kufanya kazi ya entertainment. Jambo jipya lijalo linakuhusu nini na ni kwa nini wameamua kutumia jina la 2PAC? Twende sambamba kwenye hii video, nitakujuza kila kitu. Usisahau kusubscribe na kutana on notification popote pale ulipo, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ukimweleza Hatua TV. Wanapatikana Instagram kwa jina la Hatua TV. Vivyo hivyo. Ni muda sasa tujashuhudia vibe la pamoja kati ya Harmonize pamoja na mdogo wake Ibraah ama Chinga mwenyewe. Mara baada ya kuwepo kwa minong'ono ya hapa na pale kwamba Chinga na yeye anataka kuondoka, anatamani kufanya kazi na tajiri mmoja hivi wa Sinza na mambo kadha wa kadha, peji nyingi za udaku ziliandika. Lakini Chinga alikuwa na moja ya ujumbe katika Insta story yake siku moja kwamba watu wengi wananiuliza naondoka lini Konde Gang. Akasema mimi si mtu wa kukimbia mafanikio, hivyo naamini Konde Gang ndipo kwenye mafanikio. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hawezi kuondoka Konde Gang kwa sababu anaamini amefanikiwa akiwa hapo. Lakini baada ya ujumbe mzito wa namna hiyo, Harmonize akaonyesha love kwa mdogo wake. Picha mpya za Ibraah zinamuonyesha akiwa na kilemba mithili ya 2PAC, lakini akiwa na jicho nyanya mithili ya 2PAC, huku bwana Rajabu ama Konde mwenyewe akaandika Omari 2PAC Chinga, akamtaki kwa staili hiyo. Lakini haikuishia hapo. Baadaye Ibraah alishare na sisi video inamuonyesha akiwa studio kati yake yeye, kaka yake Harmonize pamoja na Skales, msanii kutoka Nigeria. Na katika ujumbe aliouandika alisema wameandaa a hit usiku huo. Hivyo kuna jambo ambalo huenda tunatarajia linakuja kutoka kwao. Katika kuthibitisha hilo, kama haitoshi, kaka mtu tena Harmonize akaja akaweka picha ile ile tena ya Ibraah, safari hii akaandika this guy can really sing, what's coming, what's coming going. Akaandika hivyo kwamba kweli huyu kijana anajua kuimba kupita kawaida, kinachokuja kinaondoka vile vile. Lakini hakuishia hapo, baadaye akashare nyimbo, I mean akashare picha na waonyesha yeye kama ambao alishare Ibraah, na akasema ngoma ya Ibraah featuring Konde, it is coming soon. Kwa hii ni taarifa rasmi akiwajulisha kwamba wadau na watu mbalimbali ambao wanaisupport Konde Gang kwamba muda na wasaa wowote wanaweza akapokea jambo jipya kutoka kwake mwenyewe Harmonize akiwa pamoja na mdogo wake Chinga ambaye ni bwana mdogo bwana Ibraah ambaye ndiye aliyesalia. Nadhani kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza, kwa nini Chinga, kwa nini nini saizi, kwa nini anaonekana naye pamoja? Kwa sababu kuna kipindi baada kipindi ambacho Young Skales yupo hapa, msanii kutoka Nigeria, walihang sana, waliimba pamoja katika boti moja, walienda kula bata, walifurahia maisha, lakini bado aliapia kwenye album launch ya bwana Marioo, pia alijitokeza, ikawa ni jambo moja kubwa na bora kabisa. Isipokuwa watu wakawa wanauliza mbona kama Harmonize kwa sasa yupo karibu zaidi na Chinga tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa ndo utajua kwamba ni kwa namna gani binadamu tunabadilika na huwa tunageuza maneno. Saizi wanasema Harmonize yupo karibu sana na Chinga kuliko kawaida ama kuliko zamani. Wakati zamani pia ilikuwa inazungumzwa kwamba Chinga anapendelewa zaidi na bwana Harmonize kuliko wasanii wengine. Saizi wanasema alikuwa alimsahau Chinga baada ya kupata wasanii wengine. Wakati mambo yanabadilika na maneno hubadilika vile vile. Inafikia hatua kwamba ule ushabiki wa kumshabikia mtu pasipo kuangalia ubora wa kazi anayoifanya ndio tunakuja kupotosha watu. Tumeshuhudia nyimbo nyingi ambazo bwana Harmonize akicheza na Ibraah inakuwa kali kinoma noma. Nadhani tumeshuhudia bonge la hits ambalo aliliachia bwana Harmonize akiwa na Ibraah, lilifanya poa sana, japo ilileta gumzo katika upande wa views na nini, watu wakilalamikiwa kuboost views na stuff kama hizo, lakini ilikuwa ni ngoma ambayo kiuhalisia ukimpatia mtu yeyote mwenye sikio Lazima azungumze neno, lazima akueleze kile ambacho anakifeel ama kile ambacho amekipata kutokana na wimbo huo. Sasa goma jipya linakuja kati ya hawa watu watatu. Je, itakuwa ni la wote watatu au linaanza na wawili kati ya Harmonize pamoja na Ibraah? Nadhani wote mnaweza mkawa mnakaa mkao wa kula, na tunafahamu uwezo wa Harmonize, tunafahamu uwezo wa Ibraah ambaye mpaka sasa bado anatambulika kama ni King of New Schools. Kwa nini? Si jina lilobatizwa na Hatua TV wala si Hatua TV wanaomuita hivyo, bali ni yeye mwenyewe kupitia album yake ambayo ipo sokoni inayoitwa King of New School, akimaanisha kwamba katika kizazi chake kilichopo sasa, yeye ndiye msanii anayefanya vizuri, yeye ndiye mfalme wao, yeye ndiye mwenye uwezo. Jambo ambalo ingekuwa ni kwenye hip hop huku si tunaruhusu kabisa mtu kujitapa, lakini kikubwa tu jitape katika punch lines za maana, lakini pia kwenye lines zako zile ziwe zimeshiba na utoshelevu mzima wa fikra pamoja na maneno unayoyatumia ili stanza nzima iwe ni ya kueleweka na kugusa watu vilivyo. Je, kwa nini Ibraah alijiita hivyo? Kazungumza mara nyingi sana kwamba imefikia hatua, imefikia muda, haoni mtu yoyote ambaye ni mpinzani kwa upande wake. Sambamba na hili, tunafahamu kwamba hawa watu wamekejeliwa na upande wa pili kwamba wameamua kubaki migambo wawili, kwa maana ama kwa tafsiri ya kwamba Ibraah na Harmonize ni migambo wakati wao wanajiita wanajeshi. Sasa hii watu wengine wanaitafsiri kwamba inaweza ikaleta chachu na hasira zaidi ya Harmonize kupambana ili kumthibitishia Sallam SK kwamba wao si migambo bali ni wanajeshi kamili. Lakini wengine wanasema Harmonize asijaribu kufocus kutaka kumuonyesha bwana Sallam SK ama kupambana na Diamond Platnumz, isipokuwa abaki katika muziki wake mzuri. Kwa unavyomfahamu Harmonize, kwa unavyomfahamu Ibraah, tutarajie ngoma ya namna gani? Tutarajie ukubwa unaokuja utakuwaje? Lakini unazungumziaje issue ya hospitality ambayo Harmonize amekuwa akiitenda mara kwa mara, kukaribisha wageni nyumbani kwake, wasanii wenzie, marafiki zake, kuendelea kuenjoy na kuishi maisha yao. Tuliona akiwa anafanya setup mpya katika makazi yake, akirekebisha, lakini pia akiandaa studio nyingine ya nyumbani, kitu ambacho Chopa alikithibitisha kwamba Harmonize si mara ya kwanza, ameanza kuwa na studio nyumbani muda mrefu na anapenda hicho kitu kwa sababu anaandika sana na anaandika mara kwa mara. Ana nyimbo nyingi ambazo hazijawahi kutoka, hivyo akipata zake vibe usiku akiwa nyumbani ndo kazi ambayo huwa anaifanya na anaipenda kwa sababu ni mwanamuziki na ni lazima afanye kazi ya muziki. Ndugu mpenzi mtazamaji, sasa tunasubiri goma kutoka kwa Harmonize akiwa na Ibraah, japo alituahidi kwamba amesupport ngoma ya Harmonize, I mean ya Mwana FA, amesupport ngoma ya Kontawa ama Tawa, inaitwa Champion, lakini pia amesupport ngoma ya Aslay. Sasa tutarajie video ambayo alitarajia kuiachia, video mpya. Je, itakuwa ni nyimbo yake ya Weed Language au itakuwa ni kitu gani? Pia tunasubiri, maana kama audio haijapokelewa vema, ingawa ina trend, lakini baadhi ya mashabiki zake hawa wameonyesha kutoridhishwa nayo. Je, video itakuja kutuambia nini? Twende sambamba, tuendelee kusubiri, nami nitakuletea hapa hapa, tutai preview kwa pamoja na tutaipitisha ama kuikataa tukiwa wote. Hatua TV with you everywhere.